Majina naitwa Deunas Rotich. Masomo ni muhimu sana kwa maisha yangu na mimi nataka niweze kubadilisha maisha ya kwetu. Mguu ilikuwa inaniumanga, nikaamua kuulizanga tu mamangu siku moja. Akaniambianga vile ulikuwanga mdogo uliuguanga malaria, ukapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali ukadungwa sindano. Sasa mguu wako ikaanza kufanyika hivyo. Siku ingine nilikuwanga standard 1. Kuna wenye walikuwa wananichekeleanga tu, karibu nikatae shule. Mzazi ananiambia wewe enda tu, fikiria ya mbele, wacha kufikiria ya nyuma. Sasa nikasema hii ni shida gani sasa? Mungu, mbona umenifanyia hivi? Na sijakosea mtu. Sema tu Mungu saidia tu hao wananichekelea tu. Hawajui challenges yangu yenye inanipitianga. Wakati viatu inaanza kuisha, mimi naanza kulala tu nyumbani mpaka waninunulie viatu ingine. Cause viatu yangu ikiisha hakuna venye mimi natembea. Kwa sports ya shule sasa ningependa kucheza ndio, lakini mwalimu anaweza hofia eti wanaweza nikanyaga mguu, lakini mimi naambia mwalimu ni obvious, msiangalie tu mguu, angalia tu venye mtoto anachezanga tu. Sasa mwalimu tu anaweza nitoa kila siku tu ananiambia tu enda shika tu ball tu. Siku ingine nikaangalia tu mguu wangu nikafananisha na hii, nikasema hapana, hii mguu mimi naenda kuweka miti hivi alafu mimi naweza ivunja hivi ikuje ikae kama hii, lakini ikakuwa uchungu nikawachana. Siku ingine walikuwanga wanaitanga walemavu, nikaamua kujitokeza, nataka tu mguu wangu tu urudie tu kama ya kawaida kama ya watu wengine. Nashukuru Mungu, mimi nawashukuru pia wenye walinifanyia hivi juu chini ili mguu wangu urudie kama wa kawaida.